Mama Samia Suluhu Hassan, unaona vile Trump anapiga Nigeria, so hiyo nchi yako pia hatutakubali Wakristo wanyanyaswe. Hatuwezi kubali Wakristo wanyanyaswe kwa Tanzania, hatutakubali, na hatutakubali Waafrika waangamizwe na mtu mmoja ati anaitwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hakuna kitu kaa hiyo. Sasa nasikia unashika wachochezi wale ambao walichochea maandamano ya tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka 2025. Alafu unashika wale ambao walikuwa wanaongoza hizo maandamano, wale vijana. Mimi nakwambia kwa taarifa lako, achana nao vijana, achana nao vijana, achana nao vijana. Mama Samia, mi siwezi kudanganya. Amerika ikitoka nje ama Europe ianze kupiga wewe, hakuna mwenye atakusaidia. So ujitoe mapema, ujitoe mapema, ujitoe, kwa sababu kuna wale ambao washatuma barua, washatuma request Amerika waingie hapo. Na kwa nini Amerika wataingia hapo? Amerika wataingia Tanzania sababu ya utekaji, abductions, kwa sababu haijulikani akina nani wanateka watu. Polisi hataki kufanya uchunguzi, polisi hawataki kutuambia akina nani wanateka watu, na watu wanatekwa kila siku. Wengine wanapata kama wameuawa, wengine wanaenda kuteswa, wanarudi na majeraha. So Mama Samia Suluhu Hassan, ujue ya kwamba nchi yako hiyo, nchi yako Tanzania, Mambo bado, mambo bado. Yale yote uliyafanya, more than 10,000 youths wakauawa, alafu waachiliwe hivyo hivyo. Huwezi achiliwa, huwezi achiliwa. Mwenye alikwambia alikudanganya uue watu. Ile kosa usiwahi fanya hapa Afrika ama nchi za nje, kuua Mwafrika mwenzako ama kuua binadamu mwenzako. Usiwahi fanya kosa kama hilo. So Mama Samia Suluhu Hassan, mimi nakwambia wazungu wako kwako na bado wanakupima, bado wanafanya uchunguzi. Uchunguzi ukufanywa ukaisha, wewe ndio utaona.